Tuendelee kukupekulia kurasa kwa hili. Wajasiriamali wadogo katika manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam wamesema licha ya kuzalisha pamoja na kutengeneza bidhaa mbalimbali, lakini changamoto kubwa wanayopambana nayo ni ukosefu wa masoko. Wakizungumza leo jijini Dar es Salaam katika tamasha la wajasiriamali lililofanyika viwanja vya Mnazi Mmoja, wajasiriamali hao wamesema hata upatikanaji wa mitaji ya kusaidia kukuza biashara zao nayo imekuwa ni changamoto kutokana na baadhi ya Watanzania kutotoa kipaumbele kununua vitu kutoka hapa nchini.
Sisi kwa kweli changamoto ambayo tunapambana nayo kwa kweli ni mitaji. Mitaji pia tunapambana na masoko. Sisi wajasiriamali wadogo wadogo kwa kweli hatukumbukwi.
Changamoto kubwa hasa ni uzalendo. Bado tuna Watanzania ambao hawaamini bidhaa za ndani, kwa sababu wengi wanaona kwamba bidhaa za ndani hazina ubora kama bidhaa za nje.
Akijibu malalamiko ya wajasiriamali hao, naibu meya wa manispaa ya Ilala Bwana Omar Kumbilamoto, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika tamasha hilo, ameeleza mipango mbalimbali ya serikali iliyopo katika kuwainua wajasiriamali hao kiuchumi.
Changamoto hii ya masoko tumeichukua kama manispaa ya Ilala, na wale ambao hawajasajiliwa tumewasisitiza wasajiliwe, na vile vile maafisa wetu wako tayari kuwatembelea ili waje kupata mikopo ambayo haina riba kama alivyosisitiza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli.
Lakini Mheshimiwa Naibu Meya, kikubwa ambacho walikuwa wanalia ni kwamba ni mitaji na hela ambazo zinatolewa na serikali zimekuwa na urasimu au zimekuwa na process nyingi. Labda hili utalishughulikiaje?
Ili tumelichukua kama changamoto, lakini kubwa ni kwamba hawajatimiza yale masharti. Wakitimiza yale masharti, pesa haina shida yoyote.